اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.
Lana umurana. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ndugu mahujaji, pana budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii ya tumekutana tena mahala hapa kwa ajili ya kudurusu na kupitia yale ambayo tunatakiwa kwenda kuyafanya katika kuitekeleza nguzo yetu ya tano ya Uislamu, nguzo ya hija. Tuko msikitini na ni vizuri tuwe tumetia nia ya itikafu, manake tuko kwenye nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna nyumba nzuri katika nyumba zote na hata nyumba zetu ambayo itazidi ubora nyumba hii ambayo tumo humu, nyumba inayofanywa ibada nyakati zote. Inshallah, naomba mahujaji mkumbuke kwamba wiki iliyopita tulizungumzia ibada ya umra. Tulizungumzia ibada ya umra, kataja vipengele vinne ambavyo cha kwanza ni kuhirimia. Tulifafanua ambapo kuhirimia maana yake ni kutia nia. Tukatoka hapo tukaenda zetu, tukataja kipengele cha pili ambacho ni utufu, tawafu ya umra. Tukaelezea ile tawafu ilivyo yote pale, taratibu zake na mambo yasiyotakiwa pale na mambo muhimu ya kuzingatia. Tukaeleza ibada kipengele hiki cha nguzo ya pili ya umra, lakini tukaeleza kipengele cha tatu ambacho kilikuwa ni sayu baina Safa wal Marwa, kwenda sa'i baina Safa na Marwa. Tukaeleza tunatakiwa nini tufanye pale kwenye sa'i baina Safa wal Marwa, kikawa ni kipengele cha tatu au ni nguzo ya tatu ya umra. Tukaeleza nguzo ya nne ambayo ilikuwa ni halqu, alhalqu au taqsir, yani kunyoa au kupunguza. Jumla ni mambo manne tuliyazungumza, tukawa tumechukua muda kiasi ambacho hatukuweza kuendelea na kipengele cha hija. Ukikumbuka haya mambo manne umefahamu ibada ya umra. Ukikumbuka haya mambo manne tuliyotaja umefahamu ibada ya umra. Nataka nikwambieni kwamba sasa hivi tunaeleza matendo ya hija, lakini ifahamu lugha hii kwamba nguzo za umra ndiyo nguzo hizo hizo za hija. Nguzo za umra ndiyo hizo hizo nguzo za hija, isipokuwa kwenye hija inaongezeka nguzo moja ambayo ni uqufu bi Arafa. Uqufu bi Arafa, kusimama Arafa. Kisimamo cha siku ya Arafa ndo kinaongezea kisimamo cha Arafa ndo kinaongezea hizi nguzo za kwenye nguzo za umra. Ukizifanya hizi nguzo za umra kuwa ndo za hija, ukiongeza na kipengele cha Arafa, zinakuwa nguzo za hija ni ngapi? Ni tano, wakati nguzo za umra ni nne. Yaani ninachotaka kukileta hapa ni kukuonyesha kwamba kumbe tumezungumza umra, lakini wakati huo huo tumeizungumza ibada ya hija. Ile umra tuliyozungumza wiki iliyopita, wakati huo huo itakuwa tayari tumezungumza ibada ya hija. Maanake tukizungumza hija tutavileta vipengele hivi ambavyo tayari tumesha vizungumza. Kwa Moja kwamba hija tutaeleza utaratibu wa matendo yake moja baada ya jingine mpaka turudi tena hapa Maka tukamilishe, muyaone tunayaunganisha vipi haya hizi nguzo za umra kuzitia ndani ya nguzo za nini, za hija. Na kusudia kwamba usiwe mgeni, uliyoyasikia kwenye umra ambayo ni nguzo, hayo hayo ndio yatakuwa ni nguzo kwenye ibada ya nini, ibada ya hija. Kwa hiyo tutakuwa tumepata nafuu leo ya kuizungumza hija, kama kwamba hija tutakuwa tumeshaizungumza nusu kwa kuizungumza umra, sasa tumebakisha sehemu nusu kuimalizia ibada ya hija. Nafikiri mpaka hapo tutakuwa tunakwenda pamoja mahujaji. Na kabla sijaanza, ni kawaida sisi taratibu za taasisi zote kwamba kila kipengele unachokifanya hujaji hutakiwi kujitisha sasa hivi ukasema da shekhe kasimama kaeleza yote pale ndo nitayaweza mimi yale yote kasema yale mimi ndo nitayaweza. Usijitishe, sawa eh? Kwenye kuhirimia, kutia nia, yupo kiongozi na wewe, hauko peke yako. Viongozi watakuwepo, wanakuongoza. Hata usichoweza kutamka utakitamka. Ili muhimu sana. Hata usichoweza kutamka utatamka. Kiongozi anatakiwa kuwa na wewe katika kila kipengele. Utakapofanya tawafu utakuwa uko na kiongozi, sio kwamba umefahamishwa hapa semina kwamba ukifika kule Maka alkawa tena ndo yako utajua mwenyewe. Taasisi yetu haifanyi vitu hivi. Utakuwa wewe na kiongozi mmeambatana kama mtu na ndugu yake, kwa mapenzi na huruma na umoja na mshikamano. Mimi hapo kuna hivi nahisi kuna na tatizo hili, uko na kiongozi na viongozi wako na wewe, hakuna tatizo lolote. Ndipo utapoona raha ya kuwa karibu taasisi inayokuwa viongozi wake wanakuwa karibu na mahujaji wao. Utajiona raha, utajiona kama kufanya ibada ya hija simple kabisa, ni kitu rahisi wakati ukiwa na kiongozi. Ukiwa peke yako utaharibu, utachafua. Labda uwe mtaalamu, na mtaalamu wakati mwingine na ugeni kuna vitu vidogo vidogo vinatokezea, lakini yeye anakuwa na afadhali zaidi. Tuingie ndani ya safari yetu ya kuitekeleza ibada ya hija. Allah amesema kama aya tulivyosoma, wa atimul hajja wal umrata lillah, kamilisheni ibada ya hija na umra kwa ajili ya Allah. Ndugu mahujaji, naomba muandike kabla sijaingia kuzungumza. Andikeni kwa ufupi, nazitaja nguzo za hija, nazitaja nguzo za hija, nguzo za hija, nguzo za hija. Nazitaja. Ya kwanza ni kuhirimia katika kituo, kuhirimia katika kituo. Nyote mmeshakuwa wataalamu kuhirimia ni nini, kwa sababu mmeandika kwenye umra. Kwa lugha nyepesi kutiania, kwa lugha nyepesi ni kutiania kwa ajili ya ibada ya hija. Hiyo hicho ndio kipengele cha kwanza. Na kutiania si tabu, na wepesi wake kwa Kiarabu unaweza ukasema hivi, labbaik Allahumma alhajja. Hii ndio nini ufupisho wake, ufupisho wa nia. Labbaik Allahumma alhajja, nimeitikia ewe Mola wangu kutekeleza ibada ya hija. Labbaik Allahumma alhajja, Kiswahili nimeitikia ya Rabbi kutekeleza ibada ya hija. Uliotia katika nini? Katika umra. Labbaik Allahumma alhajja wa ahramtuhu lillahi ta'ala fataqabbalhu minni wa yassirhu li. Sawa, alhamdulillah rabbil. Hii ndio nia ya hija. Kwa Kiswahili, ewe Mola wangu nimeitikia kufanya ibada ya hija na nafanya kwa ajili yako wewe, yani kwa ikhlasi, kwa ajili yako wewe nifanyie wepesi matendo haya na unikubalie matendo haya. Kwa Kiswahili mtu atasema kitu kama hiki. Kwa hiyo hapa utakuwa ushafahamu kutia nia hija ni vipi. Labbaik Allahumma alhajja, kwa ufupi nimetia nia. Lakini raha yetu wakati unapotia nia, kiongozi atakuwa na wewe, ushajiandaa, ushavaa ihramu zako tayari, yuko mbele yako anakuelekeza, wala huna tatizo lolote. Atakwambia sema hivi, sema hivi, yule maneno ya Kiarabu yanamtatiza pengine, sema kwa Kiswahili hivi, nia imemaliza. Tunaingia kwenye ibada ya hija. Kwa hiyo Ni kuhirimia katika kituo. Lakini kwa kuwa sisi tutakuwa tushaingia tuko Maka, tunahesabika kama ni wenyeji wa Maka. Kituo chetu sio kile cha kwenye ndege. Kituo chetu sio kile tulotia kwa wakati wa umra tulipokuwa kwenye ndege. Kituo chetu itakuwa ni wapi? Hotelini. Kwenye ile hoteli yetu pale ambapo basi linakuja kutuchukua kutuhamishia Mina. Pale ndo tunatiania. Kabla halijaja basi tunatiania pale vizuri, tunakuwa tumekaa kama hivi tunasubiri safari. Watu wamekaa wanazungumza zungumza mawili matatu, tunasubiri basi lifunge, lisimame mbele ya fundu ya hoteli tuingie, alafu tunaelekea zetu mughadara ila Mina, tunakwenda zetu, tunakwenda Mina. Tumefahamiana? Kwa hiyo kituo chetu kitakuwa ni hotelini pale pale tulipo, ndipo tutakapotilia nia ya hija, kwa sababu sisi ni wakazi wa Maka, tushakuwa kama hamjasahau. Tukimaliza kufanya ibada ya umra, tunavaa nguo zetu za kawaida hizi, tunakuwa ni raia wa kawaida, kazi yetu kwenda msikitini na kurudi, ndio tulivyosema. Sala za jamaa, kwenda kufanya ibada za kusoma Qur'ani msikitini, sala za sunna, ibada ndio kazi yetu. Siku tano nzima tuko hapa tunasubiri kitu hicho tu, tunasubiri mwezi 8. Kitakachoingia kati hapa, kitakachoingia kati ni kitu kidogo. Kutakuwa pengine kuna ziara, tutaambia siku fulani jamani, baada ya kukaa siku 2 3, siku fulani tutatoka ziara kidogo, tutakwenda Ghari Thauri, tutakwenda Jabali Nuri, alafu tutakwenda Jabalu Arafa, vitu kama hivyo. Tutakwenda kutembelea makabaratul Mualla, makaburi ya watu wa Maka, kama kule Madina Baqi. Kutakuwa kuna siku tutaambia jamani, leo tutatoka asubuhi mapema kabla ya jua halijawa kali, tutatoka mapema, tutakwenda ziara, at least ya dhuhuri itukute msikitini Maka, kwa sababu tutakuwa tunaziwinda sana sala za faradhi, lazima tuzisali, na miongoni mwa mambo yanayotupeleka inakuwa ni hayo. Ndugu mahujaji, nafikiri mmeshahirimia hapa, tumeshatiania, mmeona tumetiania vipi na tumetiania wapi. Ndio tunaanza ibada ya hija. Tutaondoka sasa, basi lishakuja, tunaondoka, tunaelekea wapi? Tunaelekea Mina. Sasa kipengele cha pili ninachokitaja hapa, nimekwambia niandikeni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili ni ukufu bi Arafa. Ukufu bi Arafa, Kiswahili kusimama Arafa. Kusimama Arafa. Hiki kipengele cha pili cha hija, hii ni nguzo. Ukufu bi Arafa, kusimama Arafa, kipengele cha pili. Kusimama Arafa ni kipengele cha pili. Kipengele cha tatu baada ya kusimama Arafa, kipengele cha tatu ni tawaful ifadha. Ni tawafu al-ifadha. Tawafu al-ifadha, kutufu tawafu al-ifadha. Hii ndio tawafu ya inaitwa tawafu ya hija. Tawafu ya hija. Wale watakaokumbuka tutawaambia kwamba tawafu ziko aina tatu. Kuna tawafu al-qudumi, tawafu al-ifadha na tawafu al-wadaa. Sawa, tawafu al-wadaa sitataja maeneo yake. Tawafu al-qudumi inafanywa na yule tulizungumza juzi hapo, yule anayefanya hija kwa njia ya kirani na anayefanya hija kwa njia ya ifrad. Yeye akifika Maka hana tawafu ya umra, tawafu anayofanya ni tawafu al-qudumi. Sisi watu wa tamatu tulifanya umra, kwa hiyo tawafu yetu ni ya umra. Tawafu yetu ni ya umra. Sisi tunafanya kwa njia ya tamatu, mutamatiina sisi. Kwa hiyo kipengele cha tatu ni tawafu ifadha. Tawafu ifadha, tawafu ya nguzo hii. Haya, kipengele cha nne ni asayu baina Safa wal Marwa. Asayu baina Safa wal Marwa, maana yake kufanya ibada ya sai katika kilima cha Safa na Marwa, baina ya kilima cha Safa na kilima cha Marwa, kufanya ibada ya sai baina ya kilima cha Safa na kilima cha Marwa kwa Kiswahili. Wale wanaandika Kiarabu, asayu baina Safa wal Marwa. Tumefahamiana. Juzi tulipoeleza umra nilizungumza sayu maana yake nini, tukafahamisha nini maana ya sayu. Ni ule mwendo wa kama mtoto akianza kutembea, anaanza tata, anaanza kukazana kwenda na mzee wake, au.
Ule mwendo wanaokwenda kwenda nyoka, mwendo wa kukazana, kwa ufupi unaita ni mwendo wa asai. Falamma balagha ma'u sa'i. Tulitumia aya hii katika kutafsiri neno sa'i juzi wakati tunazungumzia habari ya umra. Kwa hiyo kipengele cha tatu, ndugu mahujaji, kipengele chetu cha nne ni asai baina Safa wal Marwa. Haya, tunakwenda kipengele cha tano. Hapa naomba msiandike. Kwa Imam Shafi, madhehebu ya Kishafi, nguzo za hija ni tano. Madhehebu mengine nguzo za hija ni nne. Kwa hiyo kwa madhehebu mengine nguzo za hija hapa zimeisha. Sawa eh? Kwa mfano Hambalia nguzo za hija hapa zimeisha, ni hizo nne: kuhirimia, kusimama Arafa, kutufu na kwenda sai baina Safa wal Marwa. Kwa madhehebu mengine, madhehebu ya Kishafi ipo nguzo ya tano. Pamoja na kwamba hapa tumeileta mwisho, ilitakiwa ikae kati, tumeiacha kule nyuma kule, ambayo ni alhalqu, iandike alhalqu au taksir, yani kunyoa nywele zote au kupunguza. Hiyo ni nguzo ya tano kwa Imam Shafi. Alhalqu au taksir, kukata nywele zote au kupunguza. Hapa ndugu mahujaji, tutakuwa tumeeleza nguzo tano za ibada ya hija. Tunataka tukianza kuzizungumza wewe uwe unazijua tayari. Sasa tukimaliza, kama mmemaliza hapo kuandika, sasa andikeni kipengele chengine kwamba kinachoitwa au kinachofahamika kwa anwani ya kwamba wajibati la haji, kwa Kiswahili mambo ya wajibu ya hija, mambo ya wajibu ya hija. Kiarabu wajibatul haji, mambo ya wajibu ya hija yanafahamika namna hiyo. Tunataka tuyataje. Nafikiri ima tutataja matano au mambo sita. Haya, hii ni katika wajibati la haji. Wajibati la haji tunaanza na kuvaa ihram. Kuvaa ihram, libsul ihram, kuvaa ihram ni katika wajibati la haji. Kuvaa ihram, zile nguo ambazo unazovaa wakati wa kuhirimia. Mwanamke atakuwa na nguo zake zozote kama tulivyozungumza, lakini mwanamume atakuwa na nguo maalum ambayo ni shuka mbili nyeupe, chini moja na juu moja. Hiki kipengele cha kwanza. Hiki kipengele cha kwanza, kuvaa ihram. Kipengele cha pili ni kulala Mina. Kulala Mina, mabitu bimina. Kulala Mina masiku yote yale matano. Kulala Mina masiku yote matano. Cha pili. Kipengele cha tatu, kulala Muzdalifa. Kipengele cha tatu, kulala Muzdalifa. Kulala Muzdalifa usiku wa kuamkia mwezi 10, kulala Muzdalifa. Tutaeleza muda gani tunalala hapa. Kulala Muzdalifa, kipengele cha tatu. Kipengele cha nne ni kurembea mawe. Kurembea mawe, kutupa mawe, kumpiga mawe shetani. Tunatumia kule Unguja kurembea mawe, maanake kumpiga mawe shetani. Kumpiga mawe shetani ni kipengele cha nne katika wajibati la haji, mambo ya wajibu katika hija. Lakini kipengele cha tano baada ya hiyo kurembea mawe, kipengele cha tano ni dhabhul hadaya au alhadia, ni kuchinja mnyama. Kipengele cha tano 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 kuchinja mnyama. Alafu cha sita ndo lile swala la nguzo lile, kunyoa au kupunguza. Kule kwa Imam Shafi limekaa kwenye Hapa wengine wamelitia kwenye wajibati, kile kipengele cha kunyoa wametia katika wajibati, yani mambo ya wajibu, sio nguzo. Sawa eh? Wale watu waliopita darasani, kina mama na kina baba, watakuwa na wana mushkeli wa kuuliza, watasema wajibu ni nini na nguzo ni nini, wataniuliza. Wale waliopita madarasani wale wamesomeshwa vitu hivi, kwa hiyo watauliza wajibu ni nini na nguzo ni nini. Maana yake ni kama vitu vimoja. Tutasema kidogo tu hapo. Ndugu mahujaji, kunyoa kupunguza ni kipengele kingine cha tano. Naomba kipengele cha mwisho kiwe tawafu wadaa, kutufu tawafu ya kuaga, kutufu tawafu ya kuaga. Ya mwisho, shamaliza ibada yako ya hija Maka, unafanya kitendo hicho kwa ajili ya kuondoka, ima unarudi Tanzania au unakwenda zako Madina. Ushamaliza ibada ya hija, tawafu wadaa. Tawafu wadaa ndio kipengele cha mwisho. Haya, sasa hapa ndugu mahujaji, naomba nipite kidogo sasa kwenye vipengele vyetu. Hija, mwezi 8 Dhulhijja, tukifika Mina, naomba mfahamu hapa Mina, kukaa hapa Mina mmeandika ni katika vipengele gani vya wajibati la haji, sawa eh? Mambo ya wajibu ya lazima katika nini? Katika ibada ya hija. Hapa kwenye kambi yetu ya Mina takriban tutakaa siku 4.5 kwa 5. Siku 4.5 kwa 5. Yaani hapa maisha yetu yatakuwa kuanzia usiku wa mwezi 9 tunaingia hapo, ambapo tumetoka mwezi 8 kwenda mwezi 9. Tunahesabu kuanzia usiku wa mwezi 9, mwezi 10, 11, 12 na 10 na ngapi? 13. Tutaondoka hapa ima dhuhuri au la asiri, hiyo mwezi 13. Ndio maana nikasema siku 4.5 au siku 5, kwa sababu ile siku ya mwisho hatukai mpaka jioni. Tutaondoka dhuhuri au la asiri. Sheria inatuambia lisizame jua likatukuta pale, tuwe tushatoka sote, tushaondoka, tushaelekea zetu Maka. Hizi siku 5 ndugu mahujaji, ndio siku za kukaa Mina. Naomba ufahamu pale Mina tunakaa kufanya nini? Pale Mina tunakaa kufanya nini? Kitu cha mwanzo tutakachokuwa tunakifanya pale muhimu kukijua pale Mina, sala tunazozisali zote za faradhi tukiwa pale Mina tutakuwa tunazipunguza, hatuzikusanyi. Sawa eh? Sala zetu zote za faradhi tumekaa jamani, sio tuko safarini, tumekaa tu, hatusali sala kamili. Tutasali adhuhuri rakaa 2 muda wake ukifika, halafu tutaendelea na mambo mengine. Tutasali alasiri muda wake ukifika rakaa 2, tunaendelea na mambo mengine. Ikifika magharibi panaadhiniwa tena magharibi, inasaliwa magharibi rakaa 3, haipunguzwi eh? Tunaendelea na mambo mengine. Ikifika isha tunasali rakaa 2, sawa. Tukimaliza tunaendelea na mambo mengine. Nataka kusema hii nukta ifahamu, tutakapokuwa maisha yetu ya Mina, sala za faradhi itakuwa ni, wanasema wataalamu watu wa fiqh, ni bora kufanya hivi alivyofanya Mtume. Tutakuwa tunapunguza lakini hatukusanyi. Zingatia neno hatukusanyi, sawa? Tunapunguza, nukasir wala nujami, tunapunguza hatukusanyi. Kukusanya maana yake ya dhuhuri na alasiri yote tunasali kwa wakati mmoja wa dhuhuri, ndio tumekusanya, sawa eh? Tunasali wakati kama vile msafiri, adhuhuri hapo hapo, alasiri hapo hapo, maana yake tumekusanya. Sasa tutakuwa tunapunguza tu, hatukusanyi. Maana yake kila sala tutakuwa tunaisali ndani ya wakati wake, lakini rakaa mbili mbili. Sio kwa magharibi tutasali 3 na asubuhi kama kawaida ni 2. Tumefahamiana jamani? Hili ulifahamu ndio litakuwa linafanyika Mina. Jingine litakalokuwa linafanyika Mina, hadithi zote zimezungumza pale Mina. Tumepelekwa kwenda kumtaja Allah, kwa kutakuwa kuna kazi kubwa ya kumtaja Mungu. Watu watakuwa wanasoma Qur'ani sana pale, wanapata muda mkubwa wa kusoma Qur'ani, wanapata muda mkubwa wa kuomba madua, kwa sababu pale ni mashairi, ni sehemu ambazo zinakubaliwa dua sana. Watakithirisha dua sana mahujaji pale, sawa eh? Tumefahamiana vizuri. Mawaidha atakuwa mengi, utaona kila hema lina shehe wake anapewa darasa, tutakuwa tunasoma.
Mbalimbali. Haya ndio tutakuwa tunayafanya Mina. Usiondoke hapo kabisa. Sasa kule Mina tunaenda kufanyaje? Kuna mazoezi gani na nini na nini? Kinachoenda kufanyika ndio hichi. Tutaishi pale, sheria imetaka tuishi pale siku 5 na hizo nilizozitaja, lakini tutapunguza sala, tutakuwa tunamtaja sana Mungu, ikiwemo dhikri, ikiwemo kuomba madua, ikiwemo mawaidha kwa wengi. Hakuna jengine pale Mina jamani. Tumefahamiana jamani? Lakini naomba ufahamu ile subra iliyozungumzwa na Sheikh Selem siku ya kwanza, katika sehemu zote hapa Mina inatakiwa hasa ndo penyewe. Vyoo viko vingi, lakini na watu ni wengi. Unaweza ukaenda umechelewa muda umeingia wa sala ukakuta vyoo vyote vina foleni, inabidi usubiri. Na ukimwona mtu mzima kaja, pengine unahisi ana ishara kabanwa zaidi kuliko wewe, Kama unaweza kustahimili wewe, umpe fursa afanye zamu yako, aingie yeye, kuoneana huruma, kuoneana huruma, kufanyiana upole, Ndio mambo yanayotakiwa kwa mahujaji. Usije ukasema mie madamu nimetoa milioni 17 nikienda Maka mie ni bosi. Mie ni bosi, lete hiki, fanya hivi. Uislamu haujazungumza hivyo. Inawezekana wewe ukawa hodari wa kuwahudumia wenzako na wewe ni hujaji mwenzako, unahudumia, unasaidia. Kuna mzee yule anahitaji vitu kama hivi asaidiwe, na hii ni fursa yangu, sitaki apewe kiongozi, hii naitumia mimi. Ukawa unamsaidia wewe, ukawa unazidisha daraja na mizani ya ibada zako, ibada yako ya hija kutononoka na kuwa kubwa, yenye cheo kubwa, kwa kumsaidia na mwenzako. Ataawunu ni jambo kubwa sana tumehimizwa katika Uislamu. Ndugu mahujaji, mimi hapa nahitaji subra sana. Ndio sehemu ambayo itatupiga joto hapa siku hizi. Patakuwa pana maisi yako, lakini wakati mwingine anakuwa hayakidhi haja. Kumewekwa sehemu nyingine umeweka mafeni, lakini hayakidhi haja. Kutakuwa kuna joto pale, vyoo hali ya namna hiyo. Maji unaoga ya moto, maji unaoga ya moto, lakini hayajachemshwa, ndio yalivyo hayo maji yenyewe. Ukiyaoga siku ya kwanza utayaogopa, lakini ndio yalivyo. Baadaye utazoea, utaona kawaida tu. Unaoga kama kawaida yale maisha yako ya siku 5 utazoea. Siku ya mwanzo tu unazoea vizuri, unafanya shughuli zako vizuri, hakuna tatizo lolote. Jamani, nafikiri mmefahamu kipengele cha kuishi Mina. Nimekusanya mambo yote tutakayoyafanya hapa Mina. Kuna kitu nitakuja ukisema tukitoka Arafa. Kwa hiyo mwezi 9 baada ya kufika Mina, usiku kuamkia mwezi 9 ambayo asubuhi yake ndio tunaenda Arafa. Kuna watu wataondoshwa hapa Muzdalifa Mina ule ule usiku kwa sababu ya mambo ya nini safari, mabasi na nini. Wengine wataanza kuondoshwa usiku saa 10 usiku, tunapelekwa wapi? Tunapelekwa Arafa. Tumefahamiana eh? Tunakwenda Arafa. Wengine wataondoka asubuhi, washasali asubuhi pale ndio wataondoka. Inategemea na utaratibu wa mabasi. Sisi taasisi za Tanzania kuna kamati inaitwa kamati ya mabasi. Kamati ya mabasi. Ajwa mtaondoka baada ya kuondoka taasisi fulani ndio mnaingia nyinyi. Ikiwa shafika Arafa mnaambiwa basi linakuja kutoka Arafa, kwa hiyo andaeni mahujaji wenu wawekeni tayari kwa ajili ya kuondoka zamu yao. Kutakuwa kuna utaratibu kuna kamati ya mabasi, viongozi wa Tanzania wanashughulikia mabasi mpaka wakisha Watanzania wote wameondoka Mina, wako wapi? Wako Arafa. Ndio wanaondoka na gari yao ya balozi wa Tanzania, lipo basi letu kule. Ndio wanaondoka viongozi wote na basi la balozi wanaelekea nao Mina. Wanaelekea Arafa, wanakaa kule na kuondoka hivyo hivyo. Hawaondoki wao mpaka hakisha Watanzania wote Arafa hawapo, wako Muzdalifa. Na Muzdalifa hivyo hivyo hawaondoki mpaka hakisha Watanzania wote Muzdalifa hawapo, wameshaelekea Mina na kuelekea Jamarati. Hii ni kazi yao na kufanya mawasiliano. Tumefahamiana eh? Sasa tunapelekwa Arafa, ndugu mahujaji, tunakwenda zetu Arafa, ima ni asubuhi au saa 10 za usiku, tunakwenda zetu Arafa, tunapelekwa mpaka Arafa. Naomba mkumbuke tulisema kusimama Arafa, kusimama Arafa ni kuhudhuria, hudhuru bi Arafati ni kule kuhudhuria pale viwanja vya Arafa. Wanasema mbona Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an akasema fa idha afattum min arafati fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram. Mbona imetajwa Arafati isiyo fa idha afattum min arafata? Kwa nini Mungu aseme mkimiminika kutoka katika kiwanja chenu kimoja cha Arafa? Kasema fa idha afattum min arafati.
Wanasema hapa kuna itibari ya ile mukhayamati, yale magrupu yale, wao kwenye hema hili, wale kwenye hema ile, wale kwenye hema ile, ndio imehesabika kama viwanja. Yaani imekusudia ndugu mahujaji, kama kwamba imetumika viwanja vya Arafa wakati ni kiwanja kimoja, kwa maana yale mahema yako tofauti hii mengi, bara la Asia, si bara la Afrika, bara la wapi, wamejaa watu, wametawanyika katika bonde, ndio ikaitwa faidha afadtum min Arafat. Kwa hiyo kusimama Arafa, ndugu mahujaji, ni kuhudhuria siku ya Arafa. Juzi nilisema hapa kuna mtu alishtaki kwa shekhe, akampigia simu shekhe, akamwambia shekhe, hiki kikundi kilichotuleta toka asubuhi tumekaa kitako mpaka sasa hivi jua linataka kuzama, tumekaa kitako, sijaona hiyo hukufu uko kusimama pia sijakuona. Sasa hiki kisimamo chenyewe shekhe ndio kitakuwa kimesihi, maanake hajui maana ya nini ya kusimama Arafa. Kule kuwepo tu, ndio maana tukasema hata wagonjwa wizara tu siha ya Saudia, wizara ya afya, kuna wagonjwa mahujaji wanapelekwa hospitali, wana nembo kwamba ni hujaji. Kwa ikifika kule wale wana nidhamu yao kule hospitali, hao wagonjwa wote leo wanatakiwa wapelekwe Arafa, wanaletwa wakiwa na drip zao, sawa eh? Wengine wako na wengine wanafanya operation, wengine wana drip, wanaletwa hivyo hivyo pale, wana eneo lao maalum wanavaa, ili mradi waipate Arafa. Hadithi maarufu sahihi imesema kwamba alhaju Arafa, hija ni Arafa. Ukikosa Arafa basi matendo yako yatapokelewa kwamba umefanya ibada ya umra, lakini hija huna kwa kukosa nini? Arafa. Ndio maana mgonjwa atolewa hospitali analetwa ahudhurie, awepo pale, sawa eh? Ule kuhudhurishwa tu muda mfupi, alafu baadaye wanaondoshwa, tayari amehudhuria Arafa, sawa eh? Tumefahamiana. Kwa hiyo naomba niseme pale Arafa tunafanya nini? Pale Arafa tunafanya nini? Sunna ya kisimamo cha Arafa kinaanza baada zawali. Ndio hadithi limekuja. Mtume swalla salama alisimama Arafa baada zawali shams, baada ya kutenguka jua, manake muda ule wa dhuhuri ule ndo kasimama Mtume nini Arafa. Ukisoma kipengele fiqh ya hii nukta itakwambia hivi, Mtume alikwenda Arafa pale asubuhi, alipofika akauchapa usingizi, sawa eh? Akafika pale Arafa, uwanja wa Arafa, kafika na lala mpaka dhuhuri ndo akaamka. Kwa usishangae watu wengi wakifika pale, anafika anatafuta mto uko wapi, au ana kirasketi chake kile alichoenda nacho kule, anaweka chini, anajitupa chini, anajipumzisha mpaka adhuhuri. Wengine wenye jazba, wale majudhubu wa ibada, kwamba nimefika Arafa mahala tunu, sijawahi kufika wala sijui kama mwakani nitakuja, silali kamwe hapa, ninakumuta juzuu zangu za Qur'ani, dua zangu hapa, niko katika maeneo matatu. Kuna watu wengine wana jazba hawalali, wakifika pale wanakumuta ibada, utawaona wote hapa. Lakini kisheria Mtume alilala mpaka adhuhuri, alafu adhuhuri waishasali adhuhuri, sasa ndo kinaanza kisimamo cha nini cha Arafa tayari hapo baada ya zawali. Naomba niseme Arafa tutasali sala hizi mbili tu, tutasali sala ya dhuhuri na laasiri, tutapunguza na tutakusanya. Kumbukeni kule tumefanyaje kule Mina, tumepunguza tu, hatukukusanya. Huku tunapunguza tunakusanya. Maana yake tutasali adhuhuri na laasiri pamoja wakati wa sala ya adhuhuri. Tunasali rakaa mbili za adhuhuri, hapo hapo alokimu anasimama tena anakimu, tunasali sala gani? Laasiri rakaa ngapi? Mbili. Siku nzima ya Arafa pale tutasali rakaa sala ngapi? Sala mbili, rakaa mbili mbili, na tutazikusanya. Tofauti na tuliposali Mina. Mina tulipunguza sawa, lakini hatukukusanya. Arafa tunapunguza tunakusanya. Manake laasiri watu hawatosali, watakuwa ishaisali laasiri na adhuhuri pamoja ndani wakati wa adhuhuri. Tumefahamiana jamani? Haya, kitu chengine sasa, baada ya hili tendo la sala, kinachofuatia ni suna, itasoma hutuba ya Arafa. Hutuba ya Arafa, kila watu waliokaa kwenye hema moja, unaweza ukakuta hema moja ni Hii floor hii sakafu tuliokuwa nayo hapa yote ya msikiti eneo la juu ndio hema moja, pengine lina taasisi tatu nne huko Arafa au tano, wote wako pamoja. Viongozi watakaa pamoja kama hivyo, watakubaliana shekhe nani atakuwa ndo imamu, sala zote atasalisha yeye, shekhe fulani mahali fulani yeye ndo ataadhini, halafu atakayesoma hutuba ya Arafa ni shekhe fulani. Nani ataongezea kalima kuzungumza chochote kuhusisha tukio la Arafa na yaliyokatazwa au yaliyoamrishwa na Mtume na nchi yetu Tanzania tuna mambo gani? Nani ataongezea chochote? Shekhe fulani. Wazungumzaji watakuwa mashehe. Taasisi zote wanakaa mbele, wanakubaliana kwa ajili ya kukuongozeni nyie mahujaji kwa utaratibu wa kufanya yale matendo pale katika uwanja wa Arafa. Mmefahamu vizuri jamani? Tukimaliza kusali itasoma hutuba ya Arafa. Hutuba ya Arafa pia pale Saudia inasoma kitaifa, inasoma katika Masjidi Namira, yani kiserikali. Ile kule ndio inarushwa kwenye vyombo vya habari, maredio, ma TV. Siku ya Arafa iko huko, wala sisi hatuisikii wala hatuioni, usikii chochote wala hujui namna ya watu walivyokuwa wengi. Usikii kwa sehemu maalum, msikiti maalum wa Mina, msikiti mkuu ndio kwenda kusoma hutuba huko. Tumefahamiana vizuri eh? Huko ndio viongozi wa serikali ya Saudia wale wakubwa watakuwepo huko, wale wanaohudhuria hija siku ile. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa tukimaliza kusoma hutuba, kinachofuatia ni dhikri. Kwanza siku ya Arafa ni siku ya dua. Siku ya Arafa ni siku maalum ya nini? Ya dua. Mtume amesema katika hadithi, nafikiri ya Imam Tirmidhi, yughfaru lilhaji yughfaru lilhaji wa liman istaghfarahu alhaju. Siku ile Arafa anasamehewa hujaji madhambi yake na anayeombewa msamaha na hujaji. Kama una watu 10 huku umewataja, baba yangu, mama yangu, jirani yangu, sahibu yangu, mke wangu, mume wangu, unaowataja pale wote wanafanyaje? Ile siku ni siku maalumu, sawa? Dua zake pale kun fayakun. Hakuna siku watu wanaolia katika ibada ya hija, hakuna siku watu wanaolia kama siku hiyo. Siku hiyo ndio utajua huyu ana machozi vikombe viwili, huyu vikombe vitatu, huyu akilia huwa macho yake tu yanaiva, lakini huwa hatoi machozi, ndio maumbile yake, analia kwenye moyo. Wote utawaona sio ni kilio, kila mtu analia mpaka machozi yanamaliza, anabakia analilia ndani yake. Siku hiyo kila mtu anaomba msamaha, aliyoyafanya yote anasamehewa pale katika uwanja wa hija. Tumsalie Mtume. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Huwa zinaungana, mashehe wote wanakaa mbele, wataalamu, kila mmoja anapewa fursa, soma dua. Anasoma dua, mtu mmoja anaweza akasoma dua nusu saa, unanyanyua mikono inachoka, unarudisha chini, unaanza upya tena, unanyanyua. Mie ilinikuta siku moja, ilikuwa mwezi wa Ramadhani, tumeenda kufanya umra 2018. Alisalisha, ilikuwa ndo nafikiri ilikuwa siku ya mwisho ile ya Ramadhani, anasoma kama sio siku ya mwisho, ilikuwa ni mwezi 27, alisalisha Sheikh Sudes. Alisalisha Sheikh Sudes. Basi alikunguta dua, ndo nikaipata na mie elimu hii. Watu wananyanyua mikono, shekhe anapiga dua, analia mpaka mikono yako huku inachoka, unarudi chini hapo unapiga amin bila ya kunyanyua mikono, ushachoka. Ukipumua unarejesha tena juu, maana unanyanyua mikono mpaka unachoka. Sasa siku ya Arafa wataitwa mashehe wataalamu pale, watasoma dua. Kuna mtu pengine atasoma dua al-Qur'ania, dua zote anazisoma zilizokuja ndani ya Qur'ani, tunapata msingi wa mambo ya dua. Halafu atasoma dua zote zilizokuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, adiyatun nabawia, dua za Mtume zote zitasomwa, dua walosoma watu wema, mashuhada, salihina, ulama, dua zitasomwa mpaka zishe zote. Hawana kitu mashehe, dua zimeisha. Mungu anasema ombeni nikupeni, ombeni nikupeni, ad'uni astajib lakum, ombeni nikupeni. Wanaomba mashehe mpaka wanamaliza, watu wanalia hapo vibaya mpaka vichwa vinawauma. Yaani ni siku ya raha na neema. Yaani kama hujahudhuria siku ya Arafa, wewe umekosa kila kitu. Omba dua Mungu akupeleke ukahudhurie siku ya Ya neema ya siku ya Arafa. Huyo shetani mwenyewe huyo alolaniwa anaoshughulisha watu duniani, hiyo siku ya Arafa hiyo anakuwa mduchu, anakuwa mdogo. Anasema siku mbili alionekana Mtume sallallahu alaihi wasallam, shetani kawa ahqar wa asghar wa adhallu, dhalili, mdogo, masikini, hana lake, mpweke, yatima, mnyonge. Siku mbili, siku ya Arafa na siku ya vita vya Badri. Siku ya Arafa na siku ya vita vya Badri. Shetani siku hiyo mnyonge, kwa sababu pale wanasamehewa watu wote madhambi yao. Malaika watakuwa, hadithi ndefu ile la kuhusu fadhila la Yom Arafa, ndefu ile, wale wanaopitia utakuta malaika watamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, unawasamehe waja wako wote hao. Ndani ya watu, ndani ya hawa yuko mtu fulani dhalimu, huyu fulani msengenyaji, fanya hivi. Malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anamwambia, ya malaikati ishhadu anni kad ghafartu lahum jamia, wote waliohudhuria uwanja Arafa nimewasamehe wote madhambi yao. Tumsalie Mtume. Sasa shetani inamuuma, kakaa pembeni mnyonge, hana pawa, hana nguvu, hana chochote, kajongea. Asubiri haya, nakusubiri mtoke hija nyie, ombeni dua zenu. Analalamika shetani, nakusubirini mrudi hija, mtakoma. Kama hawa wanawake hawatuenda kwenye rusha roho na wanaume hawajaenda kufanya mambo yao mengine, nakusubirini haya, leo mmepata nyie. Shetani anakuwa mnyonge. Tumefahamiana? Kwa hiyo tunaomba dua siku ya Arafa hizo, ndugu mahujaji. Wakimaliza kuomba mashehe, wanaomba mnaachiliwa wenyewe, pengine mapande ya saa 11 huko 10, 11. Haya, kila mtu aseme mwenyewe, ana vitu binafsi, mbali ya kwamba mambo yetu yote yashakusanywa kwenye dua zilizosomwa hapa, kimantiki yote yamekusanywa, lakini sema na wewe binafsi mambo yako. Kwa kila mtu anaanza kusema, ya Rabbi, na mtoto wangu yuko hivi na hivi, ya Rabbi, na shida zangu, maisha yangu yako mazito, ya Rabbi, wewe umetuambia dua leo inapokelewa, Rabbi, ndio nasema unanisikia, mimi mja wako natoka Ilala, mahala fulani, unasema mwenyewe, wenyewe wanasema unafumuka, kila kitu unakisema. Allah anakusikiliza, Mungu anaona raha. Allahu yaghadhibu in tarakta suali wa bani adama hina yusalu yaghadhibu. Mshairi mmoja anasema kwamba Mungu ukiacha kumwomba anakasirika, lakini binadamu ukiacha kumwomba tu ndo anapokasirika. Sawa, Mungu ukiacha kumwomba anakasirika. Binadamu yeye sifa yake hataki kuombwa. Ukimuomba akikuona siku ya pili, yule shekhe kwa anavyokuja, sijui kama sio mpiga virungu, piga virungu au wenyewe wanasema mpiga miba, maana yake anataka kuomba. Sasa Mungu anataka aombe, anaona raha. Kipo kisa kimoja kinasema kuna bwana mmoja alikaa kaomba sana, analia machozi, ya Rabbi, nina shida hizi na hizi, kasema mambo aliyosema. Mwisho wa siku malaika anamwambia, Rabbi, mja wako muhurumie, kashaomba sana, kashaomba sana ya Rabbi.